Naitwa Joseph Priscus, naibu katibu mkuu TABOA.
Enea Mrutu, katibu mkuu wa TABOA. Najua naibu yangu wangu ameshasema maneno machache, lakini nami nitasema machache sana. La kwanza, tulikuwa na kikao kizuri cha TPSF, hii private sector, manake wale ni mdomo wetu wa kusemea. Tumezungumza mambo mengi, lakini kubwa tunalosema haya yetu anayeyachukua ni nani? Nilisema kikao kama hiki kilikuwa kinataka manaibu makatibu wakuu wa mawizara zaidi ya wizara 5, lakini tulitaka pia hata ingewezekana manaibu waziri, kwa sababu tunataka mambo tunayoyasema yawe na majibu. Tanzania tunayokwenda nayo sasa JPM ni Tanzania huru ambayo inataka vitu vyake viwe wazi. Private sector ukiziangalia kazi zinazofanya sasa ni kubwa, na kama zikiendelea kuachwa tu ziwe kama wengu ambalo unalo huna unatembea. Mimi niombe serikali wakati umefika wa kutusikiliza na kutuhusisha kwenye mambo yao. Yako mambo wao hawafahamu, sisi tunayafahamu, ambayo ni faida kwa nchi. Na kama tukisikilizana vizuri, mimi naamini nchi itapata kodi, na tunacholilia ni nchi ipate uchumi, lakini pia watu watajiajiri walio wengi. Kubwa serikali tusikilize, hasa mawaziri.
Watu wanataka kujua wewe umebase kwenye biashara gani kwa sasa?
Sisi ni TABOA, Tanzania Bus Owners Association. Zaidi kazi yetu ni kusafirisha abiria.
Upo kwenye magari gani?
Mabasi yote Tanzania ni ya kwetu.
Sasa kwa upande
Mimi ndiye msemaji wao.
Kikubwa leo katika presentation tuliokuja kufanya ni changamoto zinazotukumba katika kazi yetu ya usafirishaji wa abiria. Shida yetu kama tulivyozitaja kwamba kuna changamoto kubwa sana ni gharama tunazochajiwa zimezidi. Kwa mfano, kuingizwa kwenye kila kituo hata kama uendi kupakia, kitu ambacho kinapelekea kwa gari moja kwenda Musoma wanachukua shilingi 140,000 kwa siku, mara siku 365. Bado tunalipa kodi kama income tax, VAT haturudishiwi. Na kingine ugomvi mkubwa wa mwingiliano wa mamlaka. Kwa mfano, swala usalama barabarani liko chini ya LATRA na polisi. Unakuta swala spidi, mtu anapigwa faini na askari polisi traffic, na pia upande mwingine LATRA nao wanapiga faini, mamlaka mbili za nchi moja.